Nchi ya Iran imeshapata rais wake mpya kupitia raundi ya pili ya uchaguzi uliofanyika Julai 5, 2024. Uchaguzi wa Iran umefanyika baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ebrahim Raisi kilichotokana na ajali ya ndege aina ya helikopta hapo Mei 19, 2024. Katika uchaguzi huo, Masoud Pezeshkian ambaye kitaaluma ni daktari bingwa wa upasuaji wa moyo na mwenye msimamo wa wastani kisiasa ameshinda kwa kura milioni 16.2 dhidi ya kura milioni 13.5 alizopata Saeed Jalili ambaye ni mwanasiasa wa siasa kali nchini Iran kutoka kundi la wanazuoni wa kidini. Wagombea hao wawili walikuwa washiriki wa duru ya pili ya uchaguzi wa nchi hiyo kufuatia uchaguzi wa duru ya kwanza kutopata mgombea aliyezidi asilimia 50 ya kura zilizopigwa kati ya wagombea sita. Kabla ya kugombea urais, Pezeshkian mwenye umri wa miaka 69 sasa alikuwa ni mbunge katika bunge la Iran na amewahi kushika wadhifa wa waziri wa afya katika serikali ya rais ambaye naye alionekana kuwa na msimamo wa wastani, Bwana Muhammad Khatami, kati ya mwaka 2001 mpaka 2005. Ukiacha msimamo wake wa kisiasa kuwa wa wastani, Pezeshkian ambaye anakwenda kuwa rais wa awamu ya 9 ya Iran anatajwa kuwa anatokea kwenye jamii zenye watu wachache sana nchini Iran, kwani kwa asili wazazi wake sio Waajemi ambao ndio jamii kubwa ya watu wa Iran. Pezeshkian amezaliwa na baba kutoka jamii ndogo ya Azeri na mama yake ni kutoka jamii ya Wakurds. Hivyo kuchaguliwa kwake kumewashangaza wengi, kwani wachambuzi wengi wa siasa wa nje walidhani kuwa mamlaka za nchi hiyo zisingeweza kumruhusu kushinda, sio tu kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa, lakini pia kutokuwa Mwajemi. Rais huyu mpya wa Iran anaingia madarakani ikiwa taifa hilo lipo katika hali ya kutoelewana kwa kiwango kikubwa na mataifa ya Magharibi. Hii inatokana na sera za Irani za ndani na za nje, hususan katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo imeonekana Iran ikishirikiana sana na vikundi ambavyo vinapingana na maslahi ya Magharibi na Israel. Lakini pia jeshi la mapinduzi la Iran na kitengo chake cha wapiganaji wa kimataifa wameorodheshwa na nchi nyingi za Magharibi kama magaidi kutokana na operesheni zao nje ya Iran, hususan ushirikiano wao na vikosi vya makundi kama ya Hezbollah na Lebanon, Hamasi wa Palestina na Houthi wa Yemen. Lakini pia Iran imekuwa ikishutumiwa kuendesha kwa kimya kimya harakati za uundaji wa silaha za kinyuklia kinyume na makubaliano ya kimataifa kuhusu matumizi salama ya silaha hizo. Pezeshkian baada ya kushinda amesema lengo lake ni kuona kuna kuwepo na mageuzi na sera za ndani na nje ili kutoa ahueni kwa wananchi. Kauli hiyo imeelezwa kuwa inalenga kuanzisha mazungumzo ya nchi za Magharibi ili kuondolewa vikwazo ilivyowekwa. Vikwazo hivi vinatajwa kukwamisha maendeleo ya uchumi wa taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa mafuta. Bado nchi nyingi za Magharibi hazijatoa msimamo wowote kufuatia Pezeshkian kuchaguliwa. Ni baadhi tu wa nchi za Mashariki ya Kati na Urusi ndio zilizotoa pongezi kwa rais huyo mpya wa Iran ambaye anasubiri tu kuthibitishwa na kiongozi mkuu wa nchi Ayatollah Ali Khamenei. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema ni ngumu sana kuamini mageuzi ya kisiasa nchini Iran kuletwa na rais kama anavyosema Pezeshkian, kwani mfumo wa kiutawala wa nchi hiyo hautegemei kauli ya mwisho kutoka kwa rais. Mfumo wa Iran wa kiutawala ni wa kipekee ambao hujumuisha ujamhuri na mfumo wa kidini unaotokana na mafundisho ya dini ya Kiislamu ya dhehebu la Shia. Mfumo huu waliuanzisha baada ya mapinduzi ya mwaka 1979 na kutangazwa kuundwa kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Walianzisha mfumo ambao kunakuwa na kiongozi mkuu wa nchi anayetokana na utaratibu wa uteuzi unaofanywa na wanazuoni wa ngazi ya juu wa kidini. Halafu kuna kuwepo kiongozi wa serikali ambaye rais anayepatikana kwa kura baada ya kuchujwa na kupitishwa kwenye baraza maalumu la kuilinda dola. Kwa mfumo wa Irani, rais ni kiongozi wa shughuli zote za serikali isipokuwa zile zinazohusu masuala ya ulinzi wa mambo ya nje. Masuala haya mawili nyeti kwa taifa yapo chini ya mkuu wa nchi ambaye kwa sasa ni Ayatollah Ali Khamenei aliingia madarakani tangu mwaka 1989. Hiki ndicho kinachoendelea kwa sasa nchini Iran. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.